Unamjua mtu ambaye amehusika na hilo tatizo, ambaye alisema ameibiwa nyeti?
Inasemekana ni Makaranga.
Makaranga. Makaranga.
Vipi, mbona kama umeshtuka hivi?
Nilikuwa najaribu kutafakari ile jina, lakini hamna shida tu zetu.
Oh.
Kila muda ninapokaa utiko mawazoni mwangu, machozi yakadondoka kimya kimya, maana haupo tena karibu.
Ah, bibie.
Shoga yangu, mambo?
Poa, upo lakini?
Mpo za siku.
Safi za kwako?
Nzuri. Umependeza.
Ah, sijakushinda wewe ndugu yangu.
Shoga yangu, wapi na mtoto huyo najua rote.
Mwenzangu narudi hapo kwa kina Batuli. Nimempata kaka yake. TV yangu imeharibika, mbovu.
Ah, tena makubwa.
Haya, tumeonana.
Shoga yangu, nikupe umbea huo. Una taarifa za Abduli shoga?
Abduli. Abduli huyo?
Unamjua wewe? Nimemuona shoga yangu hapa kijijini.
Unasema kweli?
Ndio hivyo.
Umemwona Abduli hapa kijijini?
Nimemuona hapa hapa kwa macho yangu mimi mawili.
Haya.
Ndio hivyo.
Tumeonana.
Haya, baadaye.
Haya, poa.
Haya.
Nini uliondoka ghafla, bado nakusubiri, japokuwa najua hutarudi. Mapenzi yako yamebaki kama kovu lisilopona moyoni. Nilijaribu kusahau tabasamu lako, lakini kila siku narudi kule kule. Nilijaribu kufunga ukurasa mpya, lakini jina lako lipo kwenye kila ukurasa.
Ah, ndugu wangu Yuli. Naona upo kwenye mambo
Jamani.
ya kuandaa.
Hey. Alafu toka asubuhi mnajua mimi nishasahau na ndio maana nimejiacha kabisa. Nikasema hawa watu watakuwa wamepotea. Na ndio maana unaona saizi ndo kwanza nakoka moto.
Kwa hiyo leo nafanya maarifa gani?
E, dongo hili leo. Eh.
Mwanangu unavyojua upo kwa ulipendi wewe.
Alafu unajua nitakuja kusahau. Alafu amekuja hapa. Amesema TV yake imeharibika, kwa hiyo anataka ukamwangalizie. Eh.
Bora. TV yake imeharibika?
Unaenda muda gani? Na amekuja toka asubuhi. Usikute saizi ana tamthilia yake anataka kuangalia TV ndio imegoma.
Na hapo sasa na lazima tu iwe hivyo. Yaani ikitokea kuna tamthilia afu siku ndo TV inaharibika, yani unakuwa una hatari.
Sasa fanya hivyo uende usije ukananiliu.
Sema hamna shida, tutaenda na Duli hapa. Vipi?
Safi tu twende.
Zetu mwanangu luka. Vipi tena?
Ndo kwanza mmerudi wote, hebu muache bana mgeni apumzike. Wewe mjua wote huu na rangi yenyewe ya mjini hiyo.
Hamna kwa.
Usikute kapigwa na jua kidogo tu inabadilika. Wewe nenda tu.
Lakini mwanangu unapopenda kumtetea.
Hata mimi mwenyewe nimechoka kubaki peke yangu hapa. Angalau tupige story mbili tatu.
Sema hakuna shida, mimi nitaenda peke yangu.
Wewe wahi tu.
Au vipi? Hakuna. Poa sasa.
Nipo hapa nakusubiri.
Nenda basi.
Kwa nini uliondoka ghafla? Bado nakusubiri.
Lako, lakini kila siku narudi kule kule. Nilijaribu kufunga ukurasa mpya, lakini jina lako lipo kwenye kila ukurasa.
Je, ananikumbuka? Au tuseme anajua chochote kile? Na kama hajui, nitaendelea kuficha hii siri mpaka lini? Mungu wangu, kwa nini umefungua kurasa ya kitabu ambacho kimeshafungwa?
Kama ungeweza kunisikia, ningekwambia bado nakupenda, na kama ungeweza kurudi, ningekukumbatia milele. Bado nakukumbuka kila usiku kabla sijalala, moyo wangu bado unaumia. Kwa nini uliondoka ghafla? Bado nakusubiri, bado nakusubiri ndani ya ndoto zangu za usiku, ingawa safari yetu imekwisha, upendo wako utaishi moyoni mwangu.
Ungesogea tu hata hapo, hamna shida.
Sawa.
Batuli. Samahani.
Ila samahani,
Hivi kwani Ibra unamjua vipi?
alikuwa tu na rafiki yangu.
Nilishtuka tu siku ile kuona umefananisha na Ibra.
Alikuwa ni mtu wangu wa karibu kuliko watu wote hapa kijijini, kwa sababu yeye ni mtu wa tofauti tofauti na watu wengine, na ukarimu wake ndio ulifanya tuwe karibu kiasi kwamba mpaka watu waanze kufikiria mambo mengine.
Kwani mna mahusiano namna gani ilikuwa?
Hatukuwa na uhusiano mwingine zaidi ya urafiki. Lakini pia unaponiuliza maswali mengi kuhusu yeye, unanikumbusha ukaribu wake dhidi yangu. Wema wake ndio uliniweka karibu naye kiasi cha kwamba hivyo unavyoniuliza maswali namkumbuka na inaniumiza pia. Lakini pia Ibra alijifunza kutafuta ukweli yeye mwenyewe, sio kama wewe.
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini sikuwa na maana mbaya kuuliza hivyo. Ni vile tu natamani kujua mengi kutoka kwako kuhusu Ibra.
Nakuelewa, lakini ungejaribu kuona kwamba unaweza ukatuonyesha vidonda vya mtu mwingine ambavyo vilishapona muda mrefu sana. Nikisema leo nauzungumzia ukarimu wa Ibra siwezi kuumaliza kwa sasa. Nikisema nazungumzia mazuri ya Ibra naweza nikafika mbali sana.
Uliondoka ghafla, bado nakusubiri, japokuwa najua
Uchovu baba, uchovu, lakini bado usikate tamaa.
Tamaa lazima tukate, maana haiwezekani tokea asubuhi na nahangaika kutafuta mtu mmoja. Hivi ili swala la kumhangaikia kumtafuta mtu mmoja kwanza halijakutosha? Lakini mwenyewe ishakuwa hoi tena, makaranga kila siku.
Yaani kama ikitokea siku bahati nzuri nikambana pale, yaani kwanza lazima nitoe machungu yangu kwake.
Mipango si matumizi. Tumtafute kwanza, tukishamuona tukae sasa tuanze tu.
Tuondoke.
Lakini subiri. Bora mimi napita hivi, wewe pita hivi.
Ushaanza mambo yako.
Tukipita pamoja sasa ndio mambo gani? Wewe uliza huko, mimi nauliza huku.
Mkutano nakutania sehemu gani?
Kwa Bikitumbo.
Ikifika muda mimi sija kuona, mimi napita zangu. Na huenda kwa leo itaishia hivyo.
Nitakuja geto. Basi bwana, nitakuja geto, hamna shida.
Kwanza tukutane uliposema tuonane.
Kwa Bikitumbo pale, nikikosa pale nakuja geto.
Basi hapo.
Jumbe na Gar walitembea gizani, wakifuata maneno ya marafiki zao. Hawakujua njia walioichagua ingewapeleka kwenye machozi na hofu.
Hodi. Hodi.
Ingia, uko wazi.
Asante sana. Salamu alaykum.
Waalaikum salam, karibu.
Haya, vipi hali?
Safi.
Haya, nilipata ujumbe wako, nimefika.
TV yangu
Imefanyaje?
imebuma tupu, imezima.
Ina muda gani tangu imezima?
Imezima leo ndo nikakufuata.
Usijali, leo nimekuja fundi, tutaitengeneza. Hii bana, tuiangalie tatizo lake.
Hivi fundi,
Naam.
yule rafiki yako wa jambo, lakini
Unamzungumzia Tulizo?
ndio yeye.
Hajambo.
Na atakuwa hapo kwa muda gani?
Kwa nini unaniuliza hivi?
Kwamba amefika kijijini ama haondoki tena?
Hapa kijijini yupo sana.
Atapaweza hapa kijijini?
Kwa nini asipaweze? Na hapa ndo kwao.
Kuzaliwa si tatizo. Tatizo ashazoea maisha mjini. Si unamuona tena mwenyewe alivyo.
Lazima aweze kwa sababu kazaliwa hapa. Wazazi wake wote wako hapa. Kwa hiyo kawaida. Angalia vumbi mwanao. Asije kapata vumbi.
Imeungua ama?
Kawaida.
Kwa rafiki yako ndo aondoki tena.
Yupo. Ngoja tuiweke sasa tuiangalie kama itakuwa.
Mpe.
Mambo hayo hapo.
Siamini kama imekubali. Imewaka.
Lazima ikubali. Si unajua tena tumekutana sisi. Hizi fani zetu hizi tushatengeneza sana hizi. Kwa hiyo nimeshamaliza kazi.
Nikupe bei gani fundi?
Wewe nipe chochote tulichokuwa nacho.
Fundi, sema bwana.
Nipe chochote tulichokuwa nacho. Tunajua sisi ndo sisi.
Haya bwana. Haya.
Asante sana.
Asante na wewe.
Sijategemea. Asante kwa hiyo, kwa heri.
Nashukuru.
Tukijaliwa.
Karibu.
Likitokea tatizo jingine niambie.
Haya sawa.
Salimie Batuli.
Haya, inshallah.
Haya, mwambie baadaye aje.
Inshallah.
Haya.
Nilijaribu kusahau tabasamu lako, lakini kila siku narudi kule kule. Nilijaribu kufunga ukurasa mpya, lakini jina lako lipo kwenye kila ukurasa. Marafiki wananiambia niendelee.
Ah, dada. Samani. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Wapo Makaranga umemwona eti?
Makaranga? Makaranga yupo wewe?
Yule anakaa barabarani pale, ile nyumba ndogo tu ya tofali.
Hapana, simjui kakangu.
Miji na vijiji wakapita, wakitafuta mahali pa kujificha, lakini hofu iliwafuata nyuma kama kivuli kisichoondoka. Walipoteza marafiki na amani, walipoteza furaha ya maisha, wakajifunza kwa uchungu mkubwa kwamba dhambi huzaa maumivu.
Ah, dogo wangu vipi?
Poa, shikamoo.
Imekuwa kama bahati leo kukuona. Wa alaikum salaam. Mbona huonekani siku hizi?
Nipo uwanjani kucheza mpira.
Huku unatoka? Ah, okay. Na huku unakwenda nyumbani sasa? Ah, kumbe unakaa maeneo yako. Ah, nimekumbuka kitu. Hivi haujabahatika kumuona siku hizi Makaranga?
Sijamuona siku nyingi.
Eh?
Hayupo, kahama.
Kahama? Umemsikia nani kama kahama?
Mimi nasikia barazani, nikipita nasikia barazani.
Basi haya sawa. Sawa.
Eh.
Okay, jikaze kimbilia nyumbani usirani rande wewe. Siku hizi maisha yamebadilika, kuna vibaka.
Bado nakusubiri, japokuwa najua hutarudi. Mapenzi yako yamebaki kama kovu lisilopona moyoni. Nilijaribu kusahau tabasamu lako, lakini kila siku narudi kule kule. Nilijaribu kufunga ukurasa mpya,